Karibu sana mtazamaji kwenye awamu yetu ya pili. Tunazidi kuzungumza naye Protein Master, anatueleza mengi zaidi kuhusu ufugaji huu wa nzi wa BSF. Karibu sana Kim. Anza na kutueleza manufaa, benefits za ufugaji huu wa BSF. Alafu kisha utueleze, tupeleke kwa products na byproducts, alafu tutazidi.
Tunachukua yule BSF ule akiwa live kwa ile nilikuonyesha pale mengine, na kuna hii ambayo tumeikausha. So unaweza kuwa ukifanya production kubwa ya BSF, uikaushe BSF yako for storage, na by the way uikaushe tena, ui squeeze, iko na mafuta. Mafuta ambayo inasaidika bado kwa feed formulation, na bado inasaidika bado kwa beauty products, bado inasaidia bado kwa pharmaceutical industry, mambo ya madawa na mambo mengine yote.
Interesting.
So ukibaki nayo, ukisha squeeze mafuta yako, unabaki na what we call the cake. So cake yao na cake, and the cake itself now inapandisha na protein juu. Tunafika almost 55-60% protein. Ukiweza na hiyo unasaga hiyo, unaweka kwa feed yako, kuku anakula anakuwa vizuri. The beauty ya kupatia kuku wako BSF, nguruwe wako BSF, the beauty, kile kizuri kwa hiyo kitu ni kwa sababu kuku wako anataga mayai vizuri, ile yolk ya ndani inakuwa yellow vizuri kabisa. So you have a good yolk, you have a good egg production, mpaka egg production inaongezeka.
Egg product.
Hiyo cost of production inakuwa imerudi chini nayo. Unapata ile kuku nakula pia utamu.
Ni tamu kuliko zile zingine za kawaida.
Exactly, ule wengine wa kawaida. Utafiti umefanywa inaonyeshana nguruwe ambayo imewekwa chakula, imefidiwa BSF, the bacon ina taste mzuri kuliko ile nguruwe imekula chakula ingine ya kawaida. So it's very good, it's a plus. Feather formation, bone formation inakuwa iko sawa. So tukishawapatia ile uchafu, tunabaki na hii mbolea.
Mbolea.
Mbolea unaona inakaa kama majani chai.
Kabisa.
Hii mbolea nayo tunaita frass. Hii frass iko nzuri zaidi kwa sababu NPK yake iko juu kabisa. Tumelima nayo, wakulima wamelima nayo, tumefanya sampling na wakulima kule Uasin Gishu County, wamepanda mahindi yako sasa, imekuwa na mahindi pia hapa sisi kidogo, kila kitu kiko sawa.
Huyu mdudu anatoa waste.
So most of this mbolea, most of it, the biggest percentage ni excretion ya huu mdudu kwanza. Alafu kuna ile chakula kingine ambayo imesagwa sagwa iko ndani. So but the biggest chunk of it is the excretion ya huu mdudu. So it's very rich in NPK. This is organic. So ikiwa organic, tumekula madawa kwa muda mrefu sana.
Kweli kabisa.
So hii inakuwa organic. So huyu inzi akikufa pia ni chakula wa kuku pia. Kuna dry shells.
Dry shells.
So hizi shells nazo ziko enriched in calcium. Kumbuka hapa ndio ule inzi alitoka baada ya kumpeleka pale kwa ile nyumba yake. So venye akitoka inzi anaacha shell nyuma. Akiwacha hii shell kuku wanakula vizuri sana.
Unaikula.
So nitakuonesha jinsi wanakula hii. Tabeba kidogo hii. Wakikula hii shell inawasaidia na bone formation. Mifupa yao inakuwa iko sawa. Nataka kuambia wakulima ufugaji wa kuku ni urahisi, unakuwa na urahisi sasa. Ukiimagine tunawapatia hii BSF. Hawa kuku anahitaji tu grams 50. Hata ukimzidishia labda 100 kwa siku. Kwa sababu kawaida kuku mwenyewe anafaa kula gram 130, 140 kwa siku. So tukimpa 50%, tunampea labda kama asilimia 60, 70 ukienda juu sana kila siku. Baadaye tunampatia mboga.
Mboga.
Baadaye kwa sababu ya carbs zake pia tunampatia mahindi kidogo. Na ukiwaangalia paka mabawa yake yanakaa ni kama kuku ameoshwa, amesafishwa.
Kabisa, nikiwaangalia naona ni wasafi.
Ni wasafi kwa sababu inasaidia paka na feather formation nzuri.
Ni wasafi kabisa hawa kuku.
Alafu pia apart from hii chakula, huyu mdudu ako na 17 different amino acid zinasaidia ku boost the immune system ya huyu kuku.
Huyu BSF sasa.
Huyu BSF sasa. Huyu kuku akikula magonjwa yanakuwa yako chini kidogo.
Immunity yake inakuwa iko juu.
Immunity iko juu zaidi. So tunapunguza zile antibiotics za dukani pia.
Ni changamoto zipi ulizozipata wakati ule wa kuanza safari ya kuwafuga BSF?
BSF uzuri wake, changamoto ni chache sana.
Chache sana. Ni ufugaji mmoja una urahisi sana, lakini changamoto naweza sema kwanza labda hela, kwa sababu the rest material yake ni uchafu uliko huku nje.
Hela.
So haina changamoto hiyo mingi sana na inakuwa rahisi kwa sababu inakuwa kwa mfuko wako inakusaidia sana, haikusukumi kimfuko.
Inakusaidia.
So haina BSF haina changamoto mingi sana, inakuwa ni rahisi sana kulima BSF.
Umewezaje kusaidia jamii iliyoko kando yako kwa muda huu ambao umekuwa ukifanya kilimo hiki?
Tumefanya kazi na vijana wa mtaa, tumeweza kusaidiana ambao wanatuletea uchafu hapa sasa, hiyo waste, na kwa hiyo tumeweza hata kufanya ku create employment kwa watu wa mtaa. Kama hapa kwetu tunapatia kila nyumba hizi ma dustbins kubwa kubwa, so wanaweka chakula yao pale, uchafu wao pale, hawatupi dandora, tumewachukulia. So you can imagine tuko na watu wachache hivyo hapa, what if tunge engage Nairobi mzima, Kenya mzima, hakuna kudump dandora, tunafungua facilities kama hizi kwa vijana, vijana waandikwe, wamama wapate kazi, tuuze mayai yetu, tuuze kuku nzuri.
Kweli kabisa. Future ya BSF farming unaiona wapi katika siku zijazo?
Oh, BSF nasemanga it's a game changer. BSF in the future, BSF sahi ndio tume scratch to the top kidogo, hatujagusa mahali. Once we get it right and we are there, tuko pale. In the future hii itaandika vijana, itabadilisha mazingira yetu kabisa, itafanya mambo makubwa kwa sababu it's a game changer.
Starting point ya mkulima ambaye anataka kuanzisha kilimo cha BSF ni wapi, na mayai na huyu nzi anamtoa wapi jamani?
So sisi kama kampuni Protein Master, our core business ni trading, setup, consultancy na kuuza hiyo mbegu. Sasa huyu inzi haumpati kwa mazingira huku nje, sio wa kawaida, sio kama inzi mwingine wa nyumbani. Huu ni inzi tofauti. So ndio uanzishe, jambo la kwanza tunasemanga knowledge is power. So tukufunze kwanza jinsi Kwanza waje tuwafunze, kwa sababu naweza kupa mbegu lakini uende nayo afe.
Wakujie mafunzo. Ushindwe na la kufanya.
Exactly. Lakini ukikuja watu nakufunza jinsi ya kujenga nyumba yako kama hii, jinsi ya kuweka kwa ile nyumba nyingine ile net nyingine yake tutanga love cage, jinsi ya kuangalia temperatures, tuko na thermal hygrometers kule ndani, kwa sababu kuna vitu mingi tunaangalia ndani.
Neno moja ambalo ungependa kumwambia mkulima anayenuia kufuga BSF ni gani, na pia uelezee watazamaji watakupata wapi na unafanya shughuli gani?
Asante sana Karen. Mimi ningependa kuambia wakulima wote, we have what to do with Black Soldier Fly ambayo tuko nayo hapa kwa kampuni yetu inaitwa Protein Master. And what I can tell you, njooni tuwafunze, njooni tuwafunze BSF. Ni rahisi kufanya na inakupunguzia wewe mkulima, inakupunguzia cost of production yako. Unaweza kufanya kwa urahisi, kwa in a cheap way ambayo utaweza kuwa na bargaining power ukienda sokoni pale. Vijana wa mama, tufanyeni hii yote. Above all pia nakaribisha pia the county government pia, kwa sababu ile uchafu inatusumbua kwa mazingira yetu, hii BSF italeta solution. Apart from that again, nimesema BSF ina tackle the blue economy, the green economy, inakuja kusaidia mambo yote. So nawakaribisha nyote. Tuko kwenye YouTube, Protein Master BSF Nairobi. Tuko kwenye TikTok at Protein Master BSF. All social medias, just write Protein Master BSF, tuko hapo ndani.
Asante sana mtazamaji kwa kuwa nasi hadi tamati ya kipindi chetu. Mimi najua kwamba umepata maarifa mengi zaidi. Iwapo unawafuga samaki, kuku, nguruwe, suluhisho zako zote unazo mkononi. Kilimo chako kuanzia leo hii kitakuwa chenye utofauti, chenye manufaa, na iwapo ungependa tutembee shamba lako, tutembelee katika mitandao yetu ya kijamii @Mkulima KBC Channel 1. Tutafika pale tuzidi na kutengeneza uchumi wetu wa nchi ya Kenya. Mimi naitwa Karen Kanewe, kwa heri.